Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Anaendelea kula madili tu. Leo ni Amar Kapat. Mzee, makapeti unayo mpaka chooni au yamejaa tele?
Sasa stari ishakuwa balozi ya Amali Carpet, inabidi makapeti yawe mpaka chooni, wapi, sebleni, nje, getini kwangu nitaweka. Si ndio maana ubalozi na kapeti unaambiwa bei rahisi kwa wale watu walio chini kama sisi tunaokaa majumbani kwetu. Sawa, tunaishi nyumba za baba zetu. Kwa hiyo natakiwa na tutumie kwa sababu kapeti mpaka 25,000. Kapeti ile 40,000 hapa na kule uwanja wa Taifa. Sasa tutakosaje kwa sisi wananchi wale ya chini? Kwa hiyo Amali Carpet imeleta kutoa kero za wananchi dunia nzima, kuwa kwamba kila mwananchi asiogope kuona.
Anaendelea kula madili tu. Leo ni Amar Kapat. Mzee, makapeti unayo mpaka chooni au yamejaa tele?
Sasa stari ishakuwa balozi ya Amali Carpet, inabidi makapeti yawe mpaka chooni, wapi, sebleni, nje, getini kwangu nitaweka. Si ndio maana ubalozi na kapeti unaambiwa bei rahisi kwa wale watu walio chini kama sisi tunaokaa majumbani kwetu. Sawa, tunaishi nyumba za baba zetu. Kwa hiyo natakiwa na tutumie kwa sababu kapeti mpaka 25,000. Kapeti ile 40,000 hapa na kule uwanja wa Taifa. Sasa tutakosaje kwa sisi wananchi wale ya chini? Kwa hiyo Amali Carpet imeleta kutoa kero za wananchi dunia nzima, kuwa kwamba kila mwananchi asiogope kuona unaingia na unaondoka nalo kwa hela yote uliokuwa nayo mfukoni kwako. Nadhani kwa kila mwananchi hata akiamka asubuhi hamna mtu anaokosa 25,000 mfukoni. Hata kama wewe una hali ngumu gani, kama umbo haipo mfukoni itakuwa kwenye simu. Basi unajipatia kapeti lako ukija Amali Carpet kwenye maduka yetu ya Lozagaa mjini kote.
Hivi ni kweli kwamba DOTTO MAGARI thamani yake imepanda sana baada ya kupiga picha na rais?
Mdogo wangu, hapa tuko kwenye Amali Carpet. Huyu si mtu wa kumtajataja, ni kiongozi mkubwa na ndo mtu wa mwisho duniani. Sawa. Na pale nilikuwa kwenye kazi yake aloniajiri. Kwa hiyo lazima yule ndo bosi wangu. Mimi nilikuwa balozi, yule ndo bosi wangu. Kwa hiyo lazima anione, anitaje, ananishukuru kwa kazi niloifanya hivyo tu.
Nasikia ulikuwa ukilipwa milioni 20, sasa hivi ni milioni 50, 100. Sasa hivi madili yako yamekuwa ni makubwa sana DOTTO MAGARI. Mtoto wa mama Kizimkazi.
Ah, samani bwana waandishi wa habari. Samani kama mmetumwa haya, mimi niko kwenye Amali Carpet. Wewe unaona Isa mimi ananiweza kwa kuvaa.
Eh?
Unavyoona Isa anaweza kunivaa.
Kasema eti wewe ndo alikuzidi.
Ah, wewe subutu. Hebu kama angalia leo alipovaa Isa. Hata wewe umependeza.
Eh?
Yaani Isa akivaa kama hivi hela zote zinaondoka.
Ah.
Yule mshirikina na zile nguo labda msione labda anavaa ngozi ya mamba ile leo nikwambieni.
Eh.
Isa ngozi ya mamba.
Ngozi?
Ukaa kimya sana, ukaa kimya sana.
Isa akivaa kama mimi nilipopendeza hivi, hela zote zinayayuka.
Akasema ulikaa kimya sana.
Akivaa kama mimi hela zote zinaondoka Isa.
Asa
Isa mchawi, labda leo nikwambieni. Kwanza hamna mtu anaomba kama msimtajie.
Isa mchana.
Yule mtu anaomba duniani hakuna.
Eh.
Sinakwambieni.
Eh.
Msimuone tu labda ana swali, kuswali kimvuli, yule mtu analomba duniani hakuna.
Kumbe na wai, tangulia.
Eh.
Kufanya roho mbaya gani wewe kuswali?
Roho mbaya nyingi tu. Wewe ushaona mimi Isa hata siku moja nina biashara naye labda kusema hichi kanipa yeye.
Eh.
Ushawahi kuona? Na kila siku mimi ndo namfanya dunia imtambue apate mikopo. Unajua mimi ndo nimemfanya apewe mkopo benki.
Oh.
Sasa unafikiri hela zake zile?
Kwa haya manyumba nini anatumia influence yako vibaya.
Hela za benki apate wapi hela? Ana biashara gani zidi ya kuuza mabati yale mimi nitangaze ndo auze.
Eh bwana.
Leo auze mabati kesho ajenge, hela za benki hizo. Isa anapata wapi hela?
Inabidi una mwanasheria mambo yaseme local sasa hivi.
Nao wana sheria yangu kiserikali bwana. Unaona unapogombana na wasomi unafikiri sina wasomi.
Chini.
Nao wasomi.
Sema Doto, kuna watu watamani bibi alikuwa mmoja ndoa na kapeti lakini kama mpunga mrefu.
Ngoja nikwambie, Amali Carpet ndo duniani kote ndo alofanya kila mwananchi wa hali ya chini apate carpet. Wasiogope. Kila mwananchi anatakiwa awe na carpet kwenye dunia hii, ulimwenguni kote. Awe vijijini, awe mjini, lazima awe na Amali Carpet atumie. Kwa sababu Amali Carpet ndio imekuja kutoa kero za dunia nzima za wananchi. Kwa sababu zamani carpet ilikuwa inaonekana kwa bosi.
Eh bana, mtoto wa mama Kizimkazi.
Carpet ilikuwa inapatikana kwa bosi.
Mtoto mwa Kizimkazi.
Bana.
Sawa, lakini sasa hivi carpet kwa mtu yeyote, mwananchi wa hali ya chini naye anamiliki carpet.
Bana, mbona love hiyo mtoto wa mama Kizimkazi?
Napendwa na ndugu zangu. Sasa mimi si ndo balozi wa Kizimkazi jamani. Na sasa hivi Kizimkazi itakuwa dunia nzima.
Bwana.
Tutataka kutembea mikoa yote. Sawa? Mama akasema Kizimkazi tutatembea mikoa yote sasa hivi. Kuimarisha Kizimkazi waijue zaidi. Sawa jamani.
No.
Kwa hiyo nashukuru sana waandishi wa habari na kupendeni.
Neno lolote kwa mambo ambaye ameonyesha true love yake kubeba.
Namshukuru sana, azidi kuniheshimisha, maana hii ni heshima. Hii ni heshima. Kwa hiyo nashukuru azidi kuniheshimisha mdogo wangu, na jina la muhimu kabisa umeona Kizimkazi mwenye dunia yake. DOTTO MAGARI, mama Kizimkazi, influencer, mtoto wa mama Kizimkazi. Unaona hapa chini kusoma wasomi baba nani?
Hashtag Baba Chilaka.
Hashtag baba Chilaka. Kusoma najua sasa niko shule nalipiwa ada.
Na nani?
Bwana wasomi wamenisomesha. Ndio
Doto, nasikia sasa hivi sofa ipo zipo.
Nyingi.
Bwana, mwacheni bwana.
Kushoto. Nasikia.
Mwacheni bwana.
Bwana, angalia mwendo wa Isa kama Rais Putin wa Marekani.
Wewe una akili sana.
Mkono mmoja umetulia kwa sababu ya kunyanyua chuma tu. Wakileta uzembe unamwaga ubongo.
Bwana mimi sijui kutumia, sijasoma bwana. Mimi raia mwema bwana.
Lakini muona anatembea ki makachala wa usalama. Cheki. Bwana, kwanza ndinga.
Gari yangu hii angalau watu wanaongopea watu, si na ma V8, hii ndio gari yangu DOTTO MAGARI.
Geuka huku Mari waione. Bwana, mara moja tu gari imewaka.
Gari yangu hiyo. Gari yangu.
Haina ndindi. Isa aneli ndugu yangu Madoto.
Hizi gari za watu hali ya chini jamani, hata wewe unatumia milioni 25 tu. Hii gari mtu yote anatakiwa atumie.
Ongea, lakini unabadilisha gari kama shati, hela bwana hiyo.
Sema ngoja nikwambie mdogo wangu, siwezi kuongopa magari yangu, mimi mfanya biashara, magari yangu yanajulikana ni matatu, sio mawili, sio moja. Haya yote mengine ya biashara jamani. Kwa hiyo mimi ni mfanya biashara wa magari, kwa hiyo lazima nitakuwa nabadilisha magari. Unaona ulivyokuwa mwandishi wa habari, leo utaitwa huku, kesho utaitwa huku. Kwa hiyo na mimi mfanya biashara wa magari lazima nibadilishe magari. Sio kama kusema baba magari yote yangu. Kwa nini niongope jamani? Nitakuwa watu watakuwa wanisikilize basi kwenye mitandao. Unajua kwenye mitandao kuwa mkweli. Ukiwa muongo muongo mwisho wake unakonda kwa uongo.
Okay.
Wewe uone jana nimemposti mwanangu.
Sawa.
Mwanangu anasoma shule ya kawaida tu. Wana wapi pale wanasema Olympio, sio Olympio.
Lakini English medium ile.
Sawa, na umuona mwanangu anaongea English safi, anaelewana na kila mtu. Na mimi mwenyewe sijui kusoma wala sijui, lakini jana kanisabia 1 mpaka 10 wanasema 1 mpaka 10 kahesabu mwanangu. Miaka mitatu tu. Na sijui hata mwalimu wake anamfundisha nani. Mimi niliendaga kumwandikishaga tu. Kwa hiyo nashukuru unapendwa, kizazi changu kinaendeleza elimu. Kwa hiyo nawapenda wasomi, napenda elimu. Elimu jamani haina mwisho, tuendelee kusoma jamani. Tusomeni jamani, tusomeni. Elimu haina mwisho, tusomeni. Sasa mimi nikiwadharau wasomi nitafanya nini? But mimi wasomi ndo wananiajiri, wasomi ndo tukienda hospitali tunawakuta, wasomi ndo wanarusha ndege. Kwa hiyo wasomi nakupendeni, wasomi mbarikiwe, damu ya Yesu ikumwagikieni.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.